Magereza hatari zaidi duniani. Jina langu ni Mind Bilio na hii ni Billionaire TV. Tunafahamu katika sehemu nyingi ambazo watu huwa wanaishi, basi kutokuwepo kuna sehemu moja ambayo wale watu wote ambao huwa wanahatarisha maisha ya watu wengine au wanafanya vitu kinyume na sheria huwa wanahifadhiwa. Basi maeneo hayo ndiyo yanaitwa magereza. Lakini ulishawahi kufuatilia magereza hatarishi zaidi duniani? Yaani magereza ambayo ukienda wewe utahisi ugumu na kusema kwamba ni bora nisingefanya kosa la aina kama hili. Lakini magereza haya hatarishi duniani yanasifika kuwatunza watu ambao pia ni hatari zaidi duniani, watu wenye makosa makubwa sana kiasi cha kwamba nafasi yao ya kupata nafasi ya kuishi na watu wengine inaweza ikasababisha maafa mengi au kusababisha hatari kubwa katika maisha ya binadamu wengine. Yafahamu magereza hatari zaidi duniani. Gereza la kwanza linajulikana kwa jina la Black Dolphin linalopatikana katika nchi ya Russia. Gereza hili la Black Dolphin lilipata jina lake baada ya wafungwa waliokuwepo katika gereza hilo kutengeneza sanamu ya mnyama wa majini anayejulikana kwa jina la dolphin. Watu wanaofungwa katika gereza hili ni wale watu ambao wamefanya makosa makubwa sana na wakafungwa kifungo cha maisha. Makosa mengine ni kama vile ujambazi ambao ulikithiri, ujambazi wa mara kwa mara ambao watu walikuwa wameufanya, lakini pia mauaji ya kimbari, mauaji ya watu wengi, mauaji ya kujitoa muhanga ambayo watu walikamatwa wakiwa wanajitoa muhanga na kukamatwa na kuingizwa katika gereza hili. Gereza hili linawekwa watu ambao ni hatarishi zaidi duniani, ambao walikuwa wamefungwa mara kadhaa na kuachiliwa, lakini walikuwa wakiyarudia makosa yao, makosa mengi makubwa yakiwemo ni makosa ya mauaji. Kwani katika watu hao ambao wamefungwa katika magereza hayo, makosa yao mengine ni kama vile kukata watu vichwa na kuchukua viungo vyao vya mwili kama vile sehemu za siri na sehemu za ndani ya tumbo la mwanadamu. Watu hawa wengine wanasifika kwa kukata viungo vya watoto wao pamoja na ndugu zao na kuondoka nao kikatili zaidi na kuwarudisha wakiwa hawana viungo vyao, na kisha wakikimbia katika maeneo tofauti ya dunia huku wakiwa hawana uwezekano wa kukamatwa. Lakini baada ya kukamatwa tu wanapelekwa katika gereza hili ambalo lipo katika mipaka kati ya Russia pamoja na Kazakhstan. Gereza hili la Black Dolphin linasifika kwa ulinzi ambao umeimarishwa sana tofauti na magereza mengine, kwani watu wafungwa katika gereza hili wanahifadhiwa katika seli zao. Katika seli hizo ambazo zina mita za mraba 5 wanahifadhiwa na wanaruhusiwa tu kutoka nje kwa dakika 90 tu, yaani saa 1 na dakika 30. Wafungwa hawa huwa wanaruhusiwa kutazama television baada ya kufikisha miaka 10 wakiwa gerezani, kwani waliopo huku wote wamefungwa kifungo cha maisha. Lakini wakiwa katika gereza hilo wanatakiwa kununuliwa seti ya television na ndugu zao, na kisha ndio waweze kuwekewa television waweze kuangalia, kwani hakuna siku ambayo wataweza kutoka. Ulinzi umeimarishwa sana katika gereza hili, kwani polisi pamoja na walinzi katika gereza hilo wanatembelea wafungwa kila baada ya dakika 15 kuangalia kama kuna usalama. Lakini pia wakati wakiwahamisha wafungwa kutoka katika seli moja kwenda seli nyingine, wafungwa hao ni lazima wafumbwe macho yao huku wakiwa wamefungwa pingu, na kisha macho yao yakiwa yamefungwa na vitambaa vyeusi, wanazungushwa huku na kule ili wasiweze kulikalili gereza hili na kisha kuhamishwa. Ina maana wafungwa hawa katika gereza hilo wote bado ni wageni na hawajalizoea gereza hilo, kwani kila siku wanafanyiwa mambo mapya ambayo yatawafanya wasiweze kukumbuka sehemu ambazo huwa wanakaa. Hii ndio namna ambayo ulinzi umeimarishwa katika gereza hili la Black Dolphin lililopo katika nchi ya Urusi. Gereza lingine linajulikana kwa jina la Kamiti Maximum Security Prison kutoka katika nchi ya Kenya. Subscribe kwenye chaneli yetu Na kisha tembelea episode ya pili inayopatikana ndani ya channel hii hii ya Billionaire TV. Billionaire TV, let your mind talk.